Leo ni Januari 12, 2023, siku ya kumbukizi ya mapinduzi tukufu ya kule visiwani Zanzibar. Niungane na Watanzania wote kuitakia heri Zanzibar, lakini pia kuwatakia wananchi wote wa Tanzania heri katika kusherekea na kukumbuka mapinduzi mema ya kule visiwani Zanzibar, mapinduzi tukufu. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti leo, kile ambacho kimebeba uzito na kukaa kwenye kurasa za mbele. Jina langu naitwa Billy Daima. Bila kupoteza wakati nilisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa watoto 70 walivyokeketwa, ngariba na wazazi matatani. Habari kamili utaipata ukurasa ule wa pili. Lakini kijana auawa kwa madai ya kuchapwa fimbo 280 ni adhabu ya kimila, huku baba akisakwa. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini DART yatoa mabasi maalum kwa wanafunzi tu, yani DART yatoa mabasi maalum kwa wanafunzi tu. Ipo habari pia imeandikwa inasema, Dr. Shein, mapinduzi yalianza na hoteli 2, leo ziko hoteli 600. Katika gazeti hili limeandika habari hiyo, ambapo ni moja kati ya vitu vya kujipongeza katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya maendeleo katika kipindi hiki cha miaka 59 ya kukumbuka mapinduzi tukufu kule visiwani Zanzibar. Nikiliacha gazeti hilo la Nipashe, nalisoma gazeti la Mwananchi ambalo leo lenyewe limeandikwa utitiri wa kodi waliza wengi, wafanyabiashara watema nyongo mbele ya waziri wa fedha wakidai mfumo wa kodi nchini unaua biashara. Dr. Mwigulu awatuliza akisema serikali itaendelea kuwalinda. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema kuwa mmoja auawa na wauaji watoweka na kichwa. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Miaka 59 ya mapinduzi, gazeti hili limeandika habari hiyo. Miradi mikubwa ya maendeleo yaifungua Zanzibar, lakini maambukizi ya Ebola yakoma nchini Uganda. Ukurasa ni ule wa 20 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Masilahi na mikataba kilio kwa mahouse girl, ukurasa wa 34. Habari hiyo nayo pia imeandikwa vizuri. Nikiliacha gazeti la Mwananchi, nilisome gazeti la Majira ambalo leo limeandikwa Majira, gazeti huru la kila siku. Samia, fedha za uviko 19 zimeleta neema, asema maradhi hayo yameleta balaa na neema kwa waliotumia akili, aeleza wananchi walivyonufaika na miradi ya maendeleo. Ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa zaidi. ACT Wazalendo yazidi kusisitiza maridhiano, lakini mkandarasi mradi wa REA abanwa mbavu. Ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Miradi 215 yasajiliwa miaka miwili ya Mwinyi. Ukurasa wa 4 habari hiyo nayo pia imeandikwa. Mafuriko yaacha mtifuano Mbeya. Mafuriko yaacha mtafutano Mbeya. Katika gazeti hili la Majira habari hiyo imeandikwa vizuri kabisa. Nikiliacha gazeti hili na lisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa Rais Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio, Majaliwa afichua usajili mradi ya mabilioni Zanzibar. Katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima zimeandikwa habari hizo, mapinduzi sekta ya elimu Zanzibar. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo katika kuzipitia vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya leo. Hii ni Mandai Online TV.